Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Bana, umetoka wapi? Umetoka Kamituga tena kuja kuwasili mjini Bukavu. Hapa Bukavu umekuja katika issue gani?
Bukavu nakuja kwenye issue gani? Mie ni mfanyabiashara, nafanya biashara mingi sana. Kamituga ni kwetu na Bukavu nako ni kwetu. Kamituga ndio kwangu, nishauza kwangu, lakini hapa ndio kwetu Bukavu.
Kwa hiyo Kwa hiyo na kwako.
Ndio hivyo. Mimi ni mfanyabiashara ndio.
Wewe na kwako.
Ina kwangu. Maki iko sababu kwangu Kamituga, iko sababu mwenyewe uko la bote. Ndio iko sababu kwangu. Paske kuko mwingine mbile na kwa Kamituga hexagone malupango. Sasa mimi kwangu ni hexagone.
Ndio sehemu ambazo za matajiri.
Za matajiri.
Na pale ulipewa na familia ama kanunua peke yako?
Kanunua peke yangu. Familia gani itanipatia fasi?
Business gani ambayo unafanya zaidi?
Business gani? Mimi nafanya business ya madini, dhahabu. Nafanya business za mapapa, za viatu, ziko mingi sana.
Hizi papa ndogo ndogo tu za dola moja au?
Business za dhahabu inaweza kupata $5,000, $9, $50, 25.
Na madini unachimba wewe mwenyewe wala kuna gisi unavyopata zile madini nje?
Madini nachimba kwa sababu mimi mie peke ninaweza loe tai nachimbisha madini.
Tai maana yake ni mshimo.
Tai maana na loe shimo. Nauza mshimo fasi nachimbisha o. Sio kila mtu ndio anapata madini, ilifo pia ukuwe na bahati na akili ndio upate madini.
Bana. Hivi ukikumbuka kwenye mfuko wako kuna kachenga fulani kama madini. Ili kuonesha television na watu wengine waone madini yako hivi.
Hapana. Madini ndio hii.
Kwa
Hii ndio inatosha madini. Maana hii ndio nafaka gombola madini. Ukipata madini unauza kitu fulani ya gharama, nyumba unaekeza kwa kitu fulani.
Tulikuwa tunataka tujue unatuchenga labda unasema tutuchenga.
Hapana. Unapenda banikabe iko mu Bukavu? Nioneshe oro.
Sasa pia nilikuwa nataka nijue sasa hivi umekuja kwa game nyingine nje na business.
Mimi game ni muziki. Game yangu ni muziki, ninakuja Bukavu, nilikuwa invité nani Kavumu, nilikia jua kufanya kupreste Kavumu tukamaliza salama.
Okay.
Na hivi niko na prepare kufanya video ya mpya.
Okay, ulikuwa umealikwa kwenye out iliyokuwa Kavumu.
Ndio.
Na baada ya hapo unategemea kufanya clip video na nani ama lini?
Bo, siwezi sema komedia ndafanya video na nani. Juu muziki ni kazi na muziki ni business. Unaweza panga programu na mtu kisha pale mbele vinakia viwezekane, unaenda kwa mwingine. Naweza sema mtu fulani ndafanya naye video kama tumesikiana.
Okay, hivi ulitegemea ufanye kazi na msanii gani Bukavu, kubwa yako Bukavu leo?
Hapa Bukavu kutegemea kufanya kazi na msanii gani Bukavu? Sione tena msanii kufanya naye kazi Bukavu. Sione kabisa.
Uoni msanii wa kufanya naye?
Na baheshimu, lakini sione tena msanii wa kufanya naye kazi Bukavu juu naona wote ni bakorofi sana.
Bana, na msanii gani ambaye Bukavu unakuwa una mrespect, unamheshimu sana, unajua msanii na mheshimu sana?
Respect msanii mwenye nini heshima hapa kwetu Bukavu. Hapa Bukavu naheshimia bastari bawili.
Example nani?
Naheshimia Big Dance na mheshimia kwa sababu ni gra mwenye ananipatiaka courage kwa makazi zangu za nini nafanyaka. Na ni gra mwenye anafaka ni support, anazoana niambia pete yangu usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Na mwingine star mwenye naheshimiaka ni Kapita Imon Siaf, nishafanya naye kazi ya poposha ikafanya poa. Ndio bagra bawali benye naheshimiaka mu Bukavu, mu ba artiste musicien hapa Bukavu.
Na Bukavu huwezi kufanya kazi na msanii gani?
Siwezi tena fanya kazi na msanii kina MD Boy.
Wewe MD Boy kati umeshafanya naye kazi, huwezi kufanya leo na kazi inakuwaje?
Siwezi fanya tena naye kazi juu ile iko mwele tabia ya bukorofi. Unaweza fanya naye kazi pesa ikionekana anakukoroka.
Lakini ulifanya naye kazi na waweza sema pia ile kazi ilikutangaza ile kazi yake.
Nilifanya naye, ilitutangaza sisi sote. Nilifanya naye kazi, MD Boy alikuwa ya kwa star maarufu na ya kwa star wa danger. Nilifanya naye kazi na ile kazi ile muziki kampatia $1000. $1000 concert itangwe MD Boy alianza concert ile yangu mie naye ndio concert ya kwanza mu territoire mzima ya Mwenga. Mimi kutoka concert ya Wera ile kwa parmi ya ma concert. Tulipata 2400 personnes. Ndio concert yangu ya kwanza na mimi nione batu ya vile. Na yeye tangu naanzie are yake ndio na yake ya kwanza. Kuona batu ya vile.
Akoste vya pale mbele sasa meacha
Huko serious ndio watu wake wa kwanza, kwa sababu MD Boy anawahi kupaa stage kubwa.
Konsere zake tatu zenye nini najua Mbukavu alipigia fiasco. Akapataga watu. Banaweza muinvite kwa concert sasa kisi jana balimuinvite Panzi. Batu ya Bel Nef banajaa yeye akaimba yeko tu invité special ile kwa show yake. Sasa kisi tuseme ile concert ya stade ile Atala d'Or, make bale balipata bale batu ni concert ya nani?
Kwa hiyo Ya wote.
Wote. Ilikuwa batu banakuya kuona mashindani, habakukia juu ya kufanya concert. Kuko tofauti ya kufanya competition na kuko tofauti ya concert. Ilikuwa unafanya afishi yako wewe peke unayaza sale pale wanasema ndio. Pale ni star.
Kwa nyimbo uliyofanya na Mr. MD Boy.
Haiko leo njo kesho. Kuko tofauti ya leo na kesho. Gisi venye mtu kwenda na komala na njo gisi maide kwenda naongezeka.
Lakini wewe umeconfirm kwamba iliyokuvusha zaidi ni yako wewe na Kapita.
Iliyonivusha zaidi ni yangu mimi na MD Boy. Na njo nayo yenye iko namuvumisha juu kwa saa ana mwimbo sawa na ile. Kuma mwimbo zake zote zenye iko nazo.
Okay.
Ndio.
Sasa mbona kama kuna beef wewe na MD Boy hivi? Maana nasikia voice unazozitema sometimes zinakuwa zinamuingilia sana.
Unajua Akibu. Wewe uko na simu, mimi sina simu. Unanipatia simu yako na niambia bwana, chukua hii simu. Kisha siseme hata merci. Unaweza furahi au usifurahi, unaweza niita nani? Mkafiri. Bana semaka si shukuru ni mkafiri.
Ulishawahi kumpa nini?
Mie nishai kumtia wanasemaka usipa
Bana, uliza jibu kwanza. Tuambie, ushawahi mpa nini?
Kumpa nini? Mie nishawahi kupatia MD Boy aone makuta ya muziki. Alikuwa kanaimba Bukavu muziki, alikuwa kayaona makuta ya muziki. Na mfuita tunafanya naye concert yangu na muinvite. Concert dimanche, lundi anapokea $1500. Ni kila msanii mwenye kwa hapa Bukavu ishazigusa. Nasema kweli, siko anasema bongo hapa ni kwa emission tena emission yenye iko video. Na nini najua MD Boy kwenye kwa atasikia nasema kweli. Afika akauza mabisi mwake, akatengeneza mwake, akatengeneza maisha yake. Nyuma ile akanirudishia tu bukorofi.
Oh my God. Jamani, hapa leo nimekufa kwa mara nyingine tena kwamba mniache nicheke jamani hapa kwa sababu kusema jamaa anaweza kuchonganisha, sichonganishi jambo hapa. Waka nawaita tu wanaongea wenyewe.
Sichonganishi.
Ujamaa amesema hivi. Kwa hiyo kumuita jamaa sijui Kamituga si ndio?
Kamituga.
Akaenda kufanya show, mwisho wa show MD Boy akapata nini?
Hela.
Hela. Akarudi akanunua nini?
Kanunua akatengeneza mwake viti, nini nini, akapanga maisha yake.
Akanunua viti. Kwa hiyo vile vitu tulivyovionyesha kwenye interviews ni vilitoka kwenye mchango wako.
Interview makuta concert. Ndio.
Ulikuwa unapenda akwambie nini?
Asante na tosha. Ile tu merci.
Jamani, kuna watu wengine wanakufa kwa asante. Oh jamani, awe MD Boy ndugu yangu umeingiliwa kisa kutoongea eti asante jamani. Ujumbe kwake sasa tusikie.
Ujumbe kwa MD Boy. Mimi siko fan wake na siko adui yake. Ujumbe kwa yemeni napatia MD Boy akojua shukuru. Akojua tu kusema asante.
Hivi Fire hujui kwamba mashabiki wa MD Boy watasema umeanza kumtafutia, unaanza kutafuta jina katika jina la MD Boy.
Mwenye alivumisha MD Boy naweza sema ni Carlos Bogos Plata. Leo tutalala humu, leo tutalala humu. Ndio muziki ya kwanza tunaona mo MD Boy. Ya pili kumuvumisha yeye na marehemu Super Nine, maana anatembelea pia nyota ya Super Nine. Hatukuwa juu MD Boy.
Kwa hiyo naona anza kutembelea kwenye nyota yake.
Siwezi tembelea kwa nyota ya MD Boy parce que MD Boy alinikuta niko star. Ungeniambia hata gra kapita ningekusikia parce que nilikutana na vuma mpanzi yote. Na MD Boy siyamjua, siyaka ndakutana naye hata fasi moja.
Bwana, achia ujumbe hapa tumalize hatua. Maana hapa tunaanza kunyoa kipara, sasa ni maneno yako.
Unanisikia kwanza?
Nimekuelewa?
Yeah.
Ujumbe waachie mashabiki wote wanaokufuata sasa hivi, waambie hivi ya.
Ujumbe ninatia mashabiki zangu Bakamituga, Babukavu, Bakavumu, Bauvira paske YouTube inatupeleka mbali. Miziki zetu kwanza fika Malubumbashi, mawapi tunapata mapelo kuna huko. Ujumbe sitakata tamaa, niko artiste wenu hapa ndajikaza mpaka tufike mbali sana. Yeah.
Jamani mtazamaji wa Evoludia Television, tunashukuru sana kwa kuwa mtu bora, mtu sahihi kwa kuendelea kututizama. Fire ilikuwa ni kipindi chake cha kwanza, tutachukua tena season 2 kwa kuja kumwalika kwenye Stage ya Evoludia hapa DRC Congo Bukavu, tunarusha matangazo live. Fiston Hakiba mbele ya kamera, behind camera Sharke Chizungu na Chris Kamola. Hasi live.